Bana, leo kwenye Chemsha Chemsha tu na sisi nimekutana na mgeni wetu hapa Harmonize. Tutapiga naye story nyingi sana leo. Kiufupi tutajua historia ya maisha yake kwa ufupi. Tutajua mengi kutoka kwake. Bana, unaweza ukajitambulisha kwa jina lako la kazi ili wakujue vizuri?
Konde Boy.
Konde Boy. Okay, Konde Boy, kumekuwepo na maneno mtaani ukiachana na lebo kuvunjika kwamba Konde sasa hivi unafadhiliwa na Jembe ni Jembe bana. Ndio maneno yaliyopo mtaani. Sasa leo unaweza ukatuwekea wazi unakaa wapi, makazi yako hapo sehemu gani, lakini kabla ya yote tunaweza tukajua historia ya maisha yako kwa ufupi ili Watanzania waweze kukufahamu zaidi. Konde Boy, wewe ni mzaliwa wapi? Wewe ni mzaliwa wapi?
Nimezaliwa Mtwara, Tanzania,
Mtwara. Okay. Mtwara kijiji gani?
huko kijijini Chitohori.
Chito?
Chitohori.
Okay. Sasa Harmonize, unaweza ukawaambia Watanzania kwamba ndoto yako ilikuwa ni ipi before ukiachana na kuimba muziki? Maana tunajua ulipokutana na Simba ndoto zako ndo zimetimia, amekutoa kimziki, kimaisha mpaka sasa hivi umefikia hapa. Ukiachana na kuimba muziki, ndoto zako nyingine, what is your dream before, ilikuwa ni ipi ndoto yako?
Ndoto zilikuwa kucheza boli.
Okay, kwa hiyo ni mchezaji mzuri sana wa mpira. Kwa hiyo pengine mbeleni tukaona. Okay, sasa twende kwenye lengo lenyewe sasa Harmonize. Kwa sasa makazi yako sasa hivi unakaa wapi?
Kwa Bibi Kinondoni.
Kwa bibi. Okay. Kwa hiyo ina maana Ibra naye upo naye huko? Unacheka nini sasa kaka? Okay, maisha nyumbani kwa bibi yapoje? Mnaonaje?
Tuloishi kwa ndugu ndo tunazijua hasa.
Okay, kwa hiyo ina maana msosi na wewe unachangia kwa bibi au bibi mwenyewe ndo anahusika na mambo ya msosi?
Kula na kulala manyanyaso.
Tunaona Harmonize wewe una utajiri mkubwa sana, kwa sababu mtandaoni naona magari, kuna magari unayatangaza ulikuwa umempa Kajala hapa, magari mawili. Ni aina gani ya magari haya?
Tena zote ni renji.
Okay, Range. Sawa sawa. Samahani Konde, hivi hivi uwe na Kajala mmeachana kweli?
Oh yes, I'm single.